Kuandika kitabu kwa kutumia ChatGPT ndani ya siku moja, kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sasa ukitaka kuandika kitabu kwa kutumia ChatGPT ni njia ambayo ni rahisi sana. Ukifungua ChatGPT yako, kuna hii sehemu ambayo imeandikwa dictate, ambayo ni dictation. Hii ndio tunaenda kuitumia. Hii ya pili ni sehemu ya kutumia voice, yani kama baada ya kuchati kwa kuandika unakuwa kama vile unaambia search kitu fulani na mambo mengine. Usitaki kufanya kitu kama cha mbele pale. Nataka kufanya dictation, afu ChatGPT itaenda kukichukua kile nilichokiandika au nilichokizungumza, itaenda kukitype. Sasa tukifanya kama ifuatavyo. Naongea kwa Kiswahili. Kwa hiyo hapa nataka tuandike kitabu cha Kiswahili alafu tutakiconvert kuwa kitabu cha Kiingereza, au unaweza kaongea kwa Kiingereza bado ukamaliza kwa Kiingereza au ukaketa kwa Kiswahili. Sasa tuanze kwa haraka haraka. Mimi nimezaliwa mkoa wa Kigoma, Tanzania. Nakumbuka nilikuwa nasoma shule ya msingi Kigoma mwaka 1994 na mwaka 1995. Kipindi hicho niko darasa la tano, darasa la sita, shule ya msingi Kigoma. Ndipo nilipokuwa na mawazo kwamba ipo siku moja nitaweza kuondoka Tanzania kuja kuishi nchi za nje. Nilikuwa bado na umri mdogo, tunaweza kusema hizo ni akili za kitoto, ni ndoto za kitoto. Lakini maisha ni kuumba, unachokiongea, unachokiwaza na kukifanyia kazi, Mungu anazidi kukubariki. Kwa hiyo nikaendelea kusoma na kuendelea kukua, lakini ile chachu ya kusema kwamba lazima nije kwenda nchi za nje na hasa Ulaya au Marekani ilikuwa iko ndani ya moyo wangu, ndani ya kichwa changu, hiyo haikuweza kuondoka. Nakumbuka wakati niko shule, iwe shule ya msingi, iwe ni sekondari, hadi chuo, nilikuwa nazungumza kwamba ndoto yangu ni kwenda nje, kwenda nje, kwenda nje. Lakini namshukuru Mungu nilipofika chuo kikuu University of Dar es Salaam, mwaka 2008 nilipata scholarship ya kuja Marekani, Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program, yani Fulbright FLTA. Programu hiyo ni ya kuja kufundisha Kiswahili chuo kikuu Marekani. Mimi nilipangiwa Marshall University, chuo ambacho kipo katika jimbo la West Virginia katika mji wa Huntington, West Virginia. Niliweza kufundisha kuanzia August 2008 mpaka mwezi Mei 2009. Lakini kipindi hicho ninapofundisha Marshall University nilikuwa natafuta fursa nyinginezo, nika apply scholarships kadhaa na nikabahatika kupata scholarship kwenda kufanya master's degree at the University of San Diego katika jimbo la California. Nilifanya masters in Peace Studies and Conflict Resolution. Baada ya hapo nikasoma kuanzia 2009 mpaka 2010, maisha yakazidi kuendelea from there. Nashukuru Mungu niliweza kufunga ndoa, nikaweza kuwa na familia yangu. Sasa hivi nimekaa miaka 18 Marekani. Katika miaka 18 niliyokaa Marekani, kuna vitu vingi sana nimejifunza, lakini kubwa zaidi kuna makosa mengi sana tumeyafanya kama wahamiaji. Sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba watu ambao wanakuja sasa hivi, wahamiaji walioko sasa hivi au watu wanataka kuja katika hizi nchi waje kwa njia sahihi, lakini wakifika hapa wasifanye makosa sisi ambao tumeyafanya. Tunataka mtu ukifika hapa uwe tayari katika mstari, kuna blueprint ya wewe kuweza kufanikiwa na wewe uweze kufanya vizuri zaidi. Hichi ndicho nimekuwa nakifanya kwa muda wa miaka 18 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nimemaliza hapo, nimeongea mpaka hapo tu haraka haraka. Ngoja tuchukue kwamba na ina process, unaona ina nani, imeenda kutap hicho nilichokiongea ni hiki hapa. Sasa nikishatengeneza kitu kama cha namna hii hapa, naweza nikaicommand sana na Mungu kuicommand kwa Kiingereza, bwana kama napenda kutumia kwa Kiingereza, kwamba naweza kaambia rewrite this in proper Swahili, mfano. Nakupa tu mfano kwamba niandike vizuri katika proper Swahili, itaenda kuiandika hiyo hapo. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, Tanzania. Nakumbuka nikiwa nasoma shule ya msingi Kigoma mwaka 1994, nikiwa darasa la tano na la sita, ndipo nilianza kuwa na mawazo ambapo kwa baba maelezo hayo yote. Lakini sasa bwana, kile ninachokitaka ni kwamba change to English, write it in first person point of view, make it like a memoir, make it thoughtful, Ngoja tuchukue mpaka tu kama hiyo hapo, ngoja tuchukue mpaka kama namna ile pale is a memoir, tuchukulie pale. Kwa imebadilisha style kwenda kule pale kwamba I was born in Kigoma region, Tanzania. I still remember my early years in primary school back in 1994 when I was in standard 5 and standard 6 at Kigoma Primary School. It was during that time that a quiet but powerful thought began to form in my mind. Kwa hiyo inaweza kuelezea blah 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 ile situation nzima, lakini sasa kwamba je, make it so dramatic, thoughtful and bestseller memoir. Sasa hapa nakupa tu mfano au nani ile pale, unaona kama nani kwa unaona kwamba inaweza kaongeza mambo mengine, kaongeza chumvi sasa, ile kachumbari sijui nini, unakuja kuongeza vitu kama vile pale. I was born in quite often overlooked region of Kigoma in western Tanzania, a place where dreams were not always spoken out loud and certainly not expected to travel far beyond the horizon. Yet even as a child sitting in a dusty classroom at Kigoma Primary School, kuna vitu vinaweza kubadilisha. Yes, nisema Kigoma Primary School, but like baada ya sasa ya kuwa dusty. Kigoma Primary School ni shule ya ghorofa. Kwa wale ambao mfahamu, ukija kuangalia Kigoma Primary School, kwa kuna vitu vingine inabidi uende kuvibadilisha. Unaona, ukija kuangalia Kigoma Primary School, unaona, oh, the funny part ni hii hapa, video nilifanya mwaka 2021. Unaona, ukija kuangalia sio hiyo Kigoma Primary School, nani, okay, iko wapi? Hii hapa ndio Kigoma Primary School. Huyu ni mimi hapa. Hii ndio shule ambayo nimesoma mimi. Kwa hiyo haiwezi kuwa dusty primary school whatever, no, is not. Unaona, kwa hiyo ni hiyo Kigoma Primary School. Kwa hiyo kuna vitu vingine unataka kuvibadilisha. Unaona, I was in standard 5, then in standard 6, just a boy, whatever blah blah blah. Kwa hiyo unaweza kwenda katika mazingira na mlele pale, katika mle pale, arrived in Huntington, West Virginia. I was awarded Fulbright Foreign Language Teacher FLTA scholarship and I reported that would make. Kwa hiyo unaweza kwenda kuipitia hii hapa story. Okay. Je, ni vitu ambavyo ulikuwa unavitaka uvizungumze? Unaona, katika mazingira yale pale, unaona. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ukiamua unaweza kwamba change it to Kiswahili, ukarudisha kwenye hiyo hiyo story, ukarudisha ikawa Kiswahili, ukarudisha tena ikawa Kiswahili. Sasa imeshakuwa expanded, unaona. Kwa hiyo unaenda kuangalia, je, Kiswahili kiko sahihi? Je, punctuation ziko sahihi unavyozitaka? Unaona, kwa katika mazingira yale pale. Kwa ukifanya hivyo you can write your book is even within a day. Kwa hiyo ni kitu kama cha namna ile pale, unaona. Hiyo kwa kutumia ChatGPT. Wakati nafanya hivyo, njia nyingine sasa, kwa mfano mtu mwingine unaamua kufanya moja moja kwa Kiingereza, unaweza kutumia Microsoft Office. Microsoft Office ina hii button hii hapa inasema detect, ambayo ngoja ni zoom little bit iwe kubwa ili uweze kuelewa kuiona. Kwa iko hapa, lakini kabla sijafanya hivyo, nakuja kwenye setting. Huwezi kufanya kwa Kiswahili, ndio ubaya wake. Microsoft inafanya kwa Kiingereza na lugha nyinginezo. Kwa tayari nimesha enable automatic punctuation. Kwa naweza nikaandika kwa naweza nikaongea alafu baadaye nenda kuweka kwenye ChatGPT. My name is Ernest. I was born in Kigoma, Tanzania. My dream was one day to come to the United States of America. Since I was a little boy, I remember I was in primary school around 1994, 1995. At that time, I was in Kigoma Primary School, about 56th grade around that time. That is where I was really, really wanting to come to the United States of America. But I believe that was still a childhood dream, still like sometimes we say this is childish dream. Why do you think even that? At that time, there was no really internet as internet, like the way we see now. It's just because you can see or hear some news or something about Western world, and then you are getting inspired. You see some neighbors or some friends or hear some stories. But that dream of that one day I'll come and live in the United States didn't go away. I remember keep studying hard and so forth. While I was at the University of Dar es Salaam in the 2008 to be exactly, I got a scholarship, Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship Program, FLTA, to come to the United States of America to teach Swahili. I was assigned to teach Swahili language at Marshall University in West Virginia. So I was able to teach Swahili language from August 2008 to May 2009. While I finished my program, I also got another scholarship to go to do master's degree. I got a scholarship from the University of San Diego to pursue master's degree in peace studies and conflict resolution. That is when I did the program from 2009, August to May 2010. But again, I got married, I started a family, career, and so forth. So fast forward now, it has been 18 years I'm in the United States. During this time, there are so many things I wish I could know as immigrants arriving in these countries. So we have done a lot of mistakes. We have faced a lot of challenges, but we have a lot of good lessons. So for my time here in the United States, I've been working so hard, making sure that other people are getting the chance to come also to the United States or go to Europe. So I've dedicated my life to also to provide good information on how people can go to those countries. But to go to those countries is not enough. But how can you go to those countries but in a position to succeed? So at this moment, I've been helping other people to create a blueprint. That means if you come to these particular countries, these are the things you need to avoid, and these are the things you need to focus on, so that when you are here, you are not going to do the mistakes which you have done before. You have a blueprint for you to succeed. The things we used for 10 years to reach a certain particular stage, for you, you can have 3 to 4 years to reach the milestone of someone who has been here for 10 years. Why? Because we are in a position to provide you with a good information and good things for you to be able to succeed. So let's go and make sure that we support one another, especially immigrants. While you are here, your job is also to help other immigrants who are coming here with the correct information for them also to succeed. Don't have an evil ill or intentions so that the other people cannot succeed. No, each person have their own dreams, but for you, just be there and give a little of guidance. People can be able to succeed. Okay, unaiona sasa nimefanya kama namna hii. Ukiongea kwa Kiingereza mimi naona inafanya kwa haraka zaidi kuliko kwa Kiswahili. Kwa naichukua hii hapa na icopy na kuja kwenye ChatGPT. Let's go ChatGPT, naanza hapo na ipaste yote. Nikisha ipaste na iambia kwamba rewrite these passages grammatically correct. Naweza nikaiambia kwamba expand where necessary and use first person point of view for my memoir. From Kigoma to, oh, you can give any title unayotaka. Nachukua tu mfano. Sio tu mfano. Hiyo hapo. Haya. Within microseconds hiyo hapo inatokea ile pale. Unaona? Kwa kitabu unaweza kadondosha kitabu unavyojisikia. My name is Ernest and was born in Kigoma, Tanzania, a place that shaped my earliest memories, my character, and my foundation of my dreams. From a very young age, I carried within me a vision that many might have dismissed as unrealistic or even childish. I dreamed of one day traveling to, living in, and building a life in the United States of America. I can trace that dream back to primary school sometime between 1994 and 1995, when I was in standard 5 or 6 at Kigoma Primary School. At that time, access to the information was extremely limited. There was no internet as we know it today. We did not have smartphones, social media, or YouTube to show us, blah, blah, blah. So you can just have full that one.
You can go and add some kachumbari na vitu vinginevyo katika kuandika kitabu. Kwa at the moment ninapoandika kitabu, I can have nowadays it's easier kuandika kitabu tofauti na kipindi cha nyuma ambacho vitabu vile viandika vingine kipindi cha nyuma ilikuwa na kila kitu inabidi ni type, but now I can talk. Na mimi kwa spidi yangu ya kuongea, nikiongea 2 hours, hicho ni kitabu cha peji 140 mpaka 160 kama nilikuwa naongea bila kuwaza chochote kile pale, nile kwa I can talk about that way na nikaweza kukamilisha kuandika kitabu katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo mfano naweza kaandika ile pale. Kwa hiyo naweza nikaiconvert tena, naweza kachukua hii hii tena nikaiambia kwamba change to Swahili language, inakuja katika kitabu cha, inakuja katika Kiswahili. Au ni kwamba hii hapa make it mfano make it dramatic. Unaona, kwa hiyo inaongeza mbombo zingine humo ndani. Unaona? Kwa mfano we could not Google life in America or watch videos of New York City. Unaona, unakuja kuongeza tu vitu vidogo vidogo ile pale. Unaona? Unaweza kaamua mfano imeendelea ile pale, ukimaliza unaweza kaambia bwana make it as Instagram post, kama unataka kuweka kama as a post. Unaona? Kwa hiyo this is how you can be able to write books, kuandika au kuandika ta posti. Unaweza kaambia kama make it as blog post au Instagram post caption, whatever. It will be able to go and make it smaller. Unaona? Kwa hiyo unaweza kufanya kitu kama cha namna ile pale. Kwa hiyo hiyo ndio nataka tu kufanya tu haraka haraka tu hii hapa bila kuonyesha sura yangu leo, kuzungumzia tu kwamba bwana kitabu kinaandikwaje. Haya, then tuchukue haraka haraka kwenda kuandika kutengeneza book covers. Sasa mimi kuna njia nyingi za kufanya. Njia ya kwanza mimi natumiaga Canva. Kwa naweza nikaenda kwenye Canva, ukienda Canva nakuja kwenye templates, kwenye templates naandika ebook cover. Kwa hiyo zinakuja templates za ebook za different covers. Kwa hiyo unaweza kufika hapa, tuchukue mfano, let me find something. Tuchukue nani moja nani cover moja tu nikuonyeshe tu kwa haraka haraka unavyo nani tuchukue kwamba nani haraka haraka. No, ngoja. Nataka nikuonyeshe tu kwamba mbinu ya haraka haraka unaweza kaitumia. Okay, let's assume this is the book cover. Kwa unakuja hapa, mfano sasa unaweza kubadilisha, unaona? Mfano kitabu changu ni My Childhood Dream. Kwa imejaa hapo, unataka niipunguze ukubwa, unaipunguza. Chukue mfano kwanza, kaamua kwamba bwana nani, okay, hicho kitu ya kihami. Haya, nataka nikushutu haraka haraka tu kwamba kama ndio hivyo. Haya, unaandika jina lako hapo. Kwa kuna njia nataka nikushutu haraka haraka. Kwa mfano nachukua tu mfano hicho ndio, hiyo ndio book cover. Kwa kuna kipindi fulani nitengeneza moja ya book cover, kuna kama imekamilisha. Ila nikishatengeneza book cover kama hapa, kipindi fulani sasa bwana, hii cover sio kali sana. Ngoja nitengeneze hiyo cover, nikishatengeneza hiyo cover, nakuja ni ChatGPT naambia itengeneze cover even better nini? Better option. Unaona? Ngoja. Kwa naambia kwamba na upload ile cover.
Make the best design for this book cover. Kwa naipa ile book cover ambayo nimeitengeneza initengenezee better design. Kwa nimeupload ile pale ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo itakuja kutengeneza option nyinginezo. Au kuna kipindi naweza nikaamua kufanya hivyo hivyo. Mfano nikaja hapa nikasema kwamba bwana, book title My Childhood Dream, author kama una subtitle unaweza ukaandika hapa subtitle kama unayo. Shule kwa mfano nasema kwamba everything is possible, tuchukue tu mfano. Then baada ya hapo unakuja hapa unaiambia kwamba bwana, create the best book cover for this book. Unaweza kama kufanya kitu kama cha mbele pale, ukiamua unaweza kama ukaiongeza kwamba use white colors in navy blue, mfano kama ukitaka wewe ndio ukiamua you can command hiyo hapo. Kwa wakati inaendelea kutengeneza book cover, unaona hii hapa, unaona kwamba ile pale book cover imetengenezwa nyingine ni hii hapa kali zaidi. Kwa hiyo yale maneno madogo madogo yamekuja huko juu, a puff blah blah, My Childhood Dream, unaona ilivyotengeneza. Kwa hiyo unaweza nikiamua kama hii hapa, okay, hii ni nzuri, au kama siipendi hiyo hapo, unaweza kumwambia bwana remove kitu fulani katika mazingira hayo hapa, au naichukua hii book cover hapa, naenda kuisave, naichukua naenda kuisave, alafu naenda kutengeneza nyingi, naenda kwenye nani, naenda kwenye Canva, naenda kuimodify, au unaweza kupataje make another better design. Kwa hiyo utaenda kutengeneza another design nyingine, unaweza kucommand badilishe color na vitu vinginevyo, lakini at the same time unaona kuna nyingine hii hapa. Wow, hii ni hatari sasa. Wow, unaona inavyokuja My Childhood Dream, everything is possible, inakuja kitu kama cha namna ile pale. So kwa unaweza okay, hii ni nzuri hii hapa, unaona, kwa sababu nimeambia weke navy blue na hii hapa rangi ile pale. Ukiamua unaweza kwamba ni aje change the colors to dark red mfano, it will change. Kwa unaona kama hii imetengeneza My Childhood Dream hiyo hapo, imetengeneza nani nyingine ile pale. Kwa nikimaliza hapa sasa, kuna mambo mengi sitaki kuyazungumzia hapa kwamba jinsi gani unavyoweza ukaenda kwenye nani. Kwa mfano kama hii hapa naweza kabisa kwamba ni aje make it paperback mockup book cover. Kwa nataka itengeneze, aitoe sewe kama nani kitabu fulani na kama kitabu. Unaona nimemwambia ibadilishe rangi. Unaona imebadilishwa rangi, imekuwa namna hii hapa. Then we save it. Then the book cover you have it. Ndio maana masuala ya graphic designer sio model gani sasa hivi wana kazi ya ziada. Yaani kwamba inabidi wa take these things to the next level, kwa sababu with the AI tayari inatoa vitu vikali. How do you take it to the next level? Hilo ni swala lingine. Unaona sababu anavyozungumza kwamba ni aje hiyo hapo. Kwa book cover wanakuwa nayo kama tayari ya ile pale. Kwa ni kwamba there is no reason why you should not create your own book. Najua swali moja mtu anaweza kwamba je, hii ni ChatGPT ya kulipia au ya bure? Mimi natumia ya kulipia. Ya kwangu nalipia ni ya business. Kuna za kulipia za aina nyingi. Mimi ya kwangu naolipia ni nani? Ni business account. Ziko za aina nyingi humu ndani. Katika hii business nalipia ni ya dola 40, dola 50 kwa mwezi. Ni tofauti kidogo. Yeah, ni tofauti ambayo naitumia mimi. Kwa sababu sitaki kuwa na limit ile ya kwamba sijui baada ya dakika ngapi umemaliza sijui no, hii hapa ni ya full access, nafanya nachokitaka katika mazingira hapa. Lakini hata kutumia ile ChatGPT ya free na yenyewe ina hizi features, ukitumia Grok, kutumia kwa AI ziko nyingi, lakini nimetumia mfano wa ChatGPT katika kufanya hichi kitu kama cha namna ile pale. Kwa hiyo unaweza kaenda pale Kwa mfano mtu ukisema kwamba unani make it a blog post, ukitaka kufanya kama mimi pale, it can change to blog post. So sasa hivi a dream that refused to die ile pale, unaona. Kwa hiyo unaweza kama ukaiconvert kuwa nini, kuwa blog post, unaona ile pale. Unaweza kama kwamba nani, ukiamua kuchange kwa French, Spanish, whatever, you can do that. Kwa hiyo inakuwa na mambo mengi ambayo unaweza ukayafanya. Kwa hiyo hicho ndio nataka kushare na nyinyi leo hii hapa. Hapa ni saa 9 usiku, nimekosa usingizi, nikasema ngoja niamue tu kutengeneza kitu kimoja ambacho ni productive kuliko nikanaangalia movies. Okay, so now you know it will help you.